Tanzania ifikie sehemu, mimi natupia ili jambo upande wa wizara, wafikie sehemu kama kuna mitaa ina majina ya watu. Huyu mzee Chisonono amepewa mtaa na kibao nakiona. Huyu mzee Kimbangulile amepewa mtaa. Huyu mzee Komoko amepewa mtaa. Nasibu Abduli Diamond Platnumz kama ni zao la Tanzania, wizara imfikirie ni namna gani itamuinvestia muonekano wake pindi tu hata lolote litakapoweza kutokea. Nikimhitaji Diamond mimi, mtoto wangu, mjukuu wangu, ataenda kumuona wapi Diamond huyo, hata kama hayupo hapa? Wamtengeneze tu basi, hata mdoli, hata wa silver, hata wa udongo, hata wa kitu chochote, wakamweke wao sehemu yao kama Sabasaba pale, wamweke pale Sabasaba, akae mdoli pale. Kuna watoto wadogo kama hawa wanamjua Diamond Platnumz, wanamheshimu, wanavaa nguo zake na kila kitu. Kesho wataenda kumwangalia pale, maisha yataendelea. Kwa sababu unazungumza hivi kwa uchungu. Baba Levo hata akizungumza pointi anaonekana ni moja kati ya midomo yake inanuka, hawaangalii neno lililotoka. Yaani wanamchukulia tofauti Baba Levo hata akiongea pointi.
Wanampuuza tu.
Wanampuuza, huyu Baba Levo tu, chao, hana mpango wote.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Nimekuja tuzungumze kidogo. Nadhani uliona juzi tamasha ambalo lilifanyika South Africa la DStv Delicious Festival. Diamond, Jason Derulo walipanda jukwani pale. Natamani utie neno kidogo, nini ambacho uliona pale kikubwa zaidi?
Diamond Platnumz hajawahi kufeli kwenye fursa mwaka hata huu. Yaani fursa ukimpa anaitumia vizuri. Nasibu hajawahi kufeli Diamond kwenye fursa. Yaani ukimpa fursa anaitumia vizuri. Lakini fursa ni zile zile. Tuko kwenye matumizi hapo. Fursa ile ambayo imejitokeza, umeona Nasibu alichokifanya, sio kuvaa, sio show, sio jina lake, sio kitu chochote, kila kitu kimekaa kwenye standard, amebaki kuwa Diamond kama Diamond. Amfanya kitu kikubwa. Sawa? Diamond sio wa nchi hii. Yaani tunapomzungumzia Nasibu sio wa nchi hii.
Kivipi sasa?
Napokuambia sio wa nchi hii, imebaki asili tu. Ni sawa mimi Kibega nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimekulia hapa, lakini wazazi wangu ni wa Makonde. Mimi nitakuwa Makonde asili. Sawa eh? Lakini maisha yangu mimi Bongo. Kwa Diamond mziki wake sasa hivi sio Bongo. Ukirudi ukaambia mziki wake Bongo, unamshindanisha na wabongo ambao ni watoto wadogo ambao wanataka kufika level yake. Kwa sababu alipofikia Nasibu sasa hivi ni msanii wa peke yake ambaye amefika hapo.
We
Haina nongwa, tuwe wa kweli.
unique hiyo.
Yes. Sasa kuna wengine wanataka kufika pale nyuma, wanataka wafike pale, lakini wenyewe hawazungumzi midomoni kwamba lengo niwe kama Diamond. Utasikia lengo niwe kama P Diddy, lengo niwe kama Jennifer Lopez, lengo huyu mbona hamumsemi na yuko mbali zaidi ya wengine hata mnaowataja wa huko. Sawa eh? Kwa hiyo wapo ambao wanataka wafike pale. Sasa kama wale wanataka kufika pale, Nasibu sio wa pale. Nasibu yuko level nyingine, sio wa nchi tena.
Ni international.
International ndo huko na mambo yako hivyo, na hao unaoona naye level zake ndo hizo. Tuwe wa kweli, kwa sababu kuna watoto amewapika leo wanatumika, sawa, kuingiza pato kwenye serikali yetu hii, kuwa wanafanya biashara kubwa kubwa, wana miradi mikubwa tayari. Ni asset hizo ambazo zimetokana na uwepo wa Diamond Platnumz Simba. Wewe unapata picha gani hapo? Level yake ni nyingine.
Jana nimepita kwenye Instagram ya Baba Levo, niliona pale Baba Levo kuna ujumbe ambao aliuandika pale. Ngoja niangalie hapa mtazamaji kwenye simu hapa nione kama ule ujumbe niliucapture nikatembea nao kwenye simu ili tuweze kuwasomea watazamaji waweze kuona na kusikia ujumbe ambao aliandika Baba Levo. Ujumbe huu hapa. Sawa. Baba Levo ambaye ni chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Baba Levo aliandika hivi: kama bado Tanzania haijivunii Diamond kuzaliwa TZ, basi nahama nchi. Naomba kuanzia leo msiniite Mtanzania please. Akaweka mikono kwamba yani please, anaomba tusimuite Mtanzania Baba Levo. Sawa, mimi ni mkazi wa Dubai na Dubai ndio nyumbani kwangu. Aliandika ujumbe huo Baba Levo akasema kwamba Tanzania kama haijivunii Diamond kuzaliwa TZ, basi mimi nahama nchi.
Kuna mistari ya kakaangu anaitwa Faridi Kubanda FDQ, legend wa hip hop Tanzania.
PDQ
Anasema hivi: maneno yao matamu, midomo yao inanuka. Sawa? Ukitoa toa bila kukumbuka, huko mbele utamalizia wewe. Point yangu iko hapa. Maneno yao matamu, midomo yao inanuka. Ni sawasawa na Baba Levo, nafananisha na hayo maneno. Baba Levo hata akizungumza pointi anaonekana ni moja kati ya midomo yake inanuka, hawaangalii neno lililotoka. Lakini kwa neno kama hili Baba Levo ni pointi, mimi niko pamoja na Baba Levo. Yaani wanamchukulia tofauti Baba Levo hata akiongea pointi.
wanampuuza tu.
Wanampuuza huyu Baba Levo tu, chao, hana mpango wote. Lakini tujengeke kwa kile anachokizungumza. Sisi tunaelewana? Mimi niko pamoja na Baba Levo, kwanza niko pamoja naye sana, yani mkono kwa mkono kwa hili. Tanzania ifikie sehemu, mimi natupia hili jambo upande wa wizara, upande wa wizara ambayo sisi wasanii tunaitegemea wizara yetu, nalitupia hili jambo upande wao. Wafikie sehemu kama kuna mitaa ina majina ya watu, huyu mzee Chisonono amepewa mtaa na kibao nakiona, huyu mzee Kimbangulile amepewa mtaa, huyu mzee Komoko amepewa mtaa. Nasibu Abduli Diamond Platnumz kama ni zao la Tanzania, wizara imfikirie ni namna gani itamuinvestia muonekano wake pindi tu hata lolote litakapoweza kutokea. Nikimhitaji Diamond mimi, mtoto wangu, mjukuu wangu, ataenda kumuona wapi Diamond huyu, hata kama hayupo hapa, kutokana na alichokifanya na alipoifikisha Tanzania kisanaa. Ijaribu kufikiria, na laiti ningepata nafasi nikawa na Mama Samia kipenzi, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningemuomba kama watu wanapewa mitaa. Diamond ni asset kubwa sana Tanzania, imefanya nguvu kubwa sana Tanzania upande wa sanaa, kuifikisha sanaa hapa ilipo, kwa sababu alipo Diamond sasa hivi kisanaa Tanzania unatafuta wangapi wapo, wamwekeze huyu Diamond aonekane kwa namna moja ama nyingine, isionekane ni msanii tu wa mitandaoni kumsemea mabaya, kumsemea mabaya. Diamond ni msanii mwingine. Wajaribu kufikiria wizara, kwa sababu ukienda kwa mfano Kongo unakuta kuna sehemu wanazikwa watu kama wale. Kuna bwana, kuna mtu kama Madilu, ukitaka kumuona utaenda kumuona sehemu ambayo imeshatengenezewa umaarufu kutokana na heshima ya wale watu, watu wanatalii na kadhalika. Wajaribu kufanya kitu kwa ajili ya Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Ametengeneza watu na leo amekuwa watu, amefanya kitu kikubwa sana na sana na sana mpaka hapa alipofikia. Tunamtaka tumuone Diamond wa kizazi kijacho.
Kwa hiyo labda ulitamani kumuona Diamond kama ana mji wake hivi, kwamba huu mji ni kwamba huu mji ni wa mwanamuziki Diamond Platnumz, yani awe na mji wake mwenyewe.
Bado litakuwa kwa watu ambao mimi naona wanashindwa kulipambania hili, bado litakuwa litawaumiza upande wao. Kuna watu wanashindwa kulipambania hili, litawaumiza upande wao kwa sababu ya sifa ya Diamond bado itazidi kwenda sehemu ambayo wao wanafikiria atakuwa ni mtawala baadaye upande wao. Simaanishi kisiasa, hata kisanaa, kwa sababu sanaa inaendeshwa na watu wakubwa. Sasa tusiangalia na kutawala, angalia ulichokitengeneza wewe, lengo lako kifikie wapi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kama wataona swala la mji bado ni kubwa, wamtengeneze tu basi hata mdoli wa huyo Diamond wakamweke kwenye maeneo yao ambao wao wanaingiza. Yaani wakiona Diamond atafaidika, basi wamtengeneze huyo mdoli, hata wa silver, hata wa udongo, hata wa kitu chochote, wakamweke wao sehemu yao kama Sabasaba pale, wamweke pale Sabasaba, akae mdoli pale. Kuna watoto wadogo kama hawa wanamjua Diamond Platnumz, wanamheshimu, wanavaa nguo zake na kila kitu. Kesho wataenda kumwangalia pale, maisha yataendelea. Kwa sababu unazungumza hivi kwa uchungu. Nasibu, mimi naumia. Unajua mimi naumia, mimi naujua huu muziki kwa sababu mimi ni nacheza. Sawa, naucheza, naingia uwanjani nacheza, nimeanza kupambania huu muziki kitambo. Naelewa, na lengo mimi nifikie tu sehemu kwenye huu muziki. Sina maana lazima nifikie kwenye uimbaji.
Umezungumza kwamba Diamond apewe heshima yake, lakini kuna wakongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kama akina Dudu Baya, Konki Master wenyewe, Mwana FA, Y Master mwenyewe, wakina 20 Pa Aslimaile, au sio? Wakina nani, Juma Nature, Kiroboto, Msitu wa Vina, Feruzi Kamanda, Starehe hao.
Yes. Yes. Yes.
Na wasanii wengine wengi wakina nani huyu nani, Afande Sele Morogoro, Darubini Kali, au sio?
Yes.
Wakongwe wanaweza akaona kwamba kwa nini Diamond apewe heshima wakati sisi wakongwe tupo tulifanya mazuri.
Ndio maana mara ya kwanza nilikuambia hivi, apewe heshima yake kwa maana ni msanii ambaye amemkuta msanii fulani wa moto kwenye hili taifa. Unapozungumzia Bongo Flava, hata miaka 40 haipo Tanzania hapa. Ni miaka michache iliyopo. Kwa hiyo amewakuta ma legend ambao wameutengeneza huo mziki na akafanya kitu kikubwa ambacho kimezidi. Ni sawasawa na babangu mimi amejenga nyumba flati. Mimi baada ya kukuta flati, baada ya kukua nikaongeza ikawa gorofa. Kwa hiyo heshima ya kwanza inaenda kwa baba, heshima ya pili inakuja kwangu. Kwa hiyo sasa hivi heshima yenu nyinyi imeshafikia sehemu nyingine. Heshima yenu ya utengenezaji mnaishi nayo. Mnapiga mashow, kwani hawa kina Juma Nature hawafanyi show mpaka leo? Hawa kina Afande Sele hawafanyi show mpaka leo? Sio masuperstar, hawaishi vizuri, wana matatizo gani? Hiyo ndio heshima yenu ya uasisi. Tunaizungumzia heshima Diamond Platnumz, tunaizungumzia heshima ya kuwakuta nyinyi akawapokonya mpira na akaendeleza mpira vizuri mpaka golini. Hiyo ndio heshima tunayoiangalia. Baada ya kufika golini, mpira umeanzishwa dakika hizo hizo, amerudi tena golini. Unarudisha mpira tena, anarudi tena golini. Kuna spidi nyinyi amewazidi. Sawa? Kwa hiyo nyinyi ni wazazi sawa, ni wakubwa sawa. Kuna kitu amewazidi, na ndio maana ya wanadamu tunazidiana.
Ulionaje the way Diamond alivyokuwa amevaa mavazi yale, mavazi fulani hivi amazing kama Chris Brown hivi, kama Usher Raymond hivi, kinyamwezi kabisa.
Nasibu kuna vitu anakosea, lakini sio kwenye upande wa kuliwekea bodi lake. Yaani yani kuvesha mwili wake, Nasibu anaweza. Anavaa kuendana na mwili wake ulivyo. Avai tu kwa sababu fulani amevaa. Na ndio maana kuna watu sasa hivi wanavaa kama anavyovaa Nasibu Diamond Platnumz.
Wanaiga kumbe.
Wanakopi sasa na kupesti, wanamwiga jamaa. Sasa yeye anavaa kuendana na mwili wake. Je, mwili wangu nikivaa jeje aliendi? Na maana ya jeje tafsiri yake lijaejae. Mwili wake je akivaa jeje si linajaajaa vizuri tu. Haya, akisema mwili wangu bwana nivae size, anavaa size inashika fresh, si unamuona anakaa, mnakuja kumuita amevaa modo, kumbe amevaa. Kwa hiyo bodi lake analivalisha kuendana na lilivyo. Yaani aangalie nani amevaa hivi. Ndio maana hata kwenye ile show alivyovaa unataka kumfananisha fananisha na watu, lakini bado anabaki kuwa Diamond Platnumz. Yes. Nasibu, Nasibu tu jamani. Nasibu, Nasibu tu. Atabaki tu kuwa Nasibu jamani. Tujifunze kupitia yeye. Tumuombe ushauri. Kwa sababu leo watu wengi wanakula kupitia Nasibu. Mimi mwenyewe nishapata pesa hapa kupitia kumzungumzia Nasibu. Napita mtaani huko watu wanadaki, Kibega bwana, wewe umemzungumzia fulani bwana kula laki. Mimi nakula laki natulia tulia pale, chukua bia. Une, kwa sababu ya kumzungumzia tu Nasibu. Nasibu big star babu. Ni nyota kubwa sana Nasibu, ila tuitunze hazina yetu. Nasibu ni hazina ya Tanzania, tuitunze, tuitunze, tuitengeneze mazingira. Yes.
Hii chemistry ya Diamond Platnumz na Jason Derulo umeonaje?
Safi. Kwa mtazamo wa haraka, hawa watu wanapendana kumbe. Hawa watu wanapendana. Kwa kama wanapendana, naona kuna makubwa mbele yanakuja zaidi ya hili. Kwa namna moja ama nyingine. Yes. Kwa siwezi nikazungumzia kimoja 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 wakati muonekano uko wazi juu ya hawa watu. Ngoja tuwaachie watu ambao watakuwa wana comment wao watakuwa wanaona zaidi chemistry zao.
E bwana Rahim Kibega amezungumza hayo ambayo umesikia kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Rahim anasema kwamba Diamond anatakiwa apewe heshima yake bwana, kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa na mazuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tumeona kina Juma Nature Kiroboto wana mitaa yao, unakuta kibao kimeandikwa Juma Nature, yani mtaa wa Juma Nature, lakini pia Kingwendu ana mtaa unaitwa Kingwendu. Na baadhi ya wasanii nao kuna mitaa yao ukipita unakuta majina kibao.
Kwamba huu ni mtaa labda wa Dr. Cheni, huu ni mtaa wa nani. Kwa hiyo Rahim Kibega anasema kwamba itapendeza kama Diamond atapewa heshima yake bwana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Amefanya mambo mengi mazuri yanaonekana, japo wengine wanazidi kumponda mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba ni mwanamuziki ambaye sasa hivi ameishiwa si nini na nini, anaimba nyimbo ambazo hazina ujumbe. Zamani Diamond alikuwa anaimba vizuri, sasa hivi Diamond kama ametoka nje ya reli. Kwa hiyo Rahim Kibega amezungumza kwake. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kusema chochote kwenye hiyo sehemu ya comment ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania, tuna sign out au sio? Unyama ni mwingi sana.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.